Kwenye press siku zile na Mheshimiwa Waziri waliliongea vizuri. Wimbo mimi nilitoa amri kwamba tumeufuta. Wimbo ambao ndio umetufanya tuwepo hapa, hiyo mpaka hiyo adhabu ya miezi 6, wimbo wa Kibamia. Mimi kama mfanyabiashara kiwanda cha muziki nikasema hiyo ni bidhaa ambayo imeonekana ina ukakasi mbele ya watu wenye mamlaka ya kwamba hiki kipigwe kwenye vyombo hivi na hiki kisipigwe. Kwa hiyo tulivyokaa na kuongea na kukubaliana, tulitoa idea kwamba wimbo tumeshaubadilisha na unataka ulete, lakini mimi kama mmiliki wa nyimbo nikaona kwa sababu ina ukakasi na ina bidhaa nyingi, kwa nini tusiondoe bidhaa sokoni? Then tukaja tukawapa walaji wetu bidhaa nyingine nzuri. Lakini kuna kitu ambacho hakikuzungumzwa kwa sheria zetu, nadhani hata mtendaji hapa atakuwa anaweza kuelezea kwa kirefu, lakini au nyimbo ile content yake ikaonekana inaweza ikapigwa kwenye night club bila shaka.
Tutaizungumzia.
Nadhani anaweza kuzungumzia kwenye night club inaweza ikapigwa, na hata ukiwa na performance za night club zile ambazo zina license kabisa unaweza ukapigwa, lakini kwenye hizi public area ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana Roma siku zile akatoa tamko kwamba tumeifuta kwenye, na hao wenye mamlaka ndio wana uwezo kabisa. Sasa mimi siwezi kupiga kila radio nikamwambia bwana msicheze wimbo, msicheze wimbo, lakini wenye mamlaka nadhani wataenda kitaratibu na kupeleka barua kwamba kwenye vyombo vya habari tuutoe ule wimbo. Baada hapo Roma alete bidhaa zile ambazo zinaweza zisilete ukakasi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hiyo ndo haipo tena kwa sababu haina, yani haina haja tena ya kuielezea au kuiongelea kwamba turekebishe kaje. As long tumeamua kudelete, basi no need of editing. Mimi nadhani wewe unanifahamu hivyo, lakini kuna mtu mwingine anakutana naye ananiambia ananifahamu katika lengo tofauti na nyimbo nyingi. Kwa kila mtu anayekutana naye ananiambia hivyo. Kuna mwingine anapenda bwana ukiimba love song. Kuna mwingine anakuambia bwana wewe Roma harakati. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo lakini lengo letu ni kuwashika mashabiki wote. Kijana, mtu wa makamo mpaka mzee. Na tunapotoa muziki yetu tukiona tunawashika watu wa kundi jingine. Unaenda makanisani unakutana na viongozi wa dini wanakuambia wanapenda muziki wako, unafurahia. Ila bahati nyingine pia unaenda masokoni huko stand unakutana na wauni wanakuambia tunapenda ngoma zako. Kwa hiyo nadhani Roma tu awe msanii flexible. Leo kaimba K ni K, kuna watu watapenda. Kesho Roma ataimba Viva Roma, kuna watu watapenda. Tunaangalia pia na situation ya soko imekaaje, lakini pia customers wanahitaji nini kwa kipindi hicho.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers.